Kijana, nadhani sura hii unaijua vizuri sana, sio ngeni kwako. Hili ninalokuambia ni amri, sio ombi. Sitaki kusema sana nikatokwa na jasho. Sitaki mapenzi, mahusiano yoyote na mwanangu, na kama utakuwa utaendelea, nitakuloga mchana kwa upepo. Mimi nyani naogopwa na mishale.
Na ubuyu unaniwasha. Hivi yale mapenzi ya Maina na Michael unayaonaje hapa? Naona kama kuna kitu hivi.
Wewe. Yaani mapenzi yao hata sielewi. Yaani sielewi kabisa, sijui hata na kitu gani. Yaani kipindi cha hapa ni mapenzi yao yana 1 2 1 2. Ila nahisi pana kitu.
Nini tena?
Si unamjua yule babake Maina jinsi alivyo?
Ndio.
Yule baba ni mwanga. Yule baba ni mchawi, ni mchawi kabisa. Ndio anosababisha kama mapenzi yao yasiendelee. Kwa sababu yule baba jamani, na utu uzima ule jinsi alivyo yule baba. Yaani sasa hivi atafute mswala aswali, sio kufanya mambo kama yale. Yaani jamani, watu hawamuogopi hata Mungu.
Shoga yangu, mimi mwenyewe nikimuona tu anatokezea, nabadilisha njia. Na nikimuona na zile ndevu zake nyeupe kama unga wa ngano, ndio kabisa nachapa mwendo.
Jamani yule baba vipi jamani, na utu uzima ule. Si atafute mswala aswali tu saizi. Mambo yale hayaache.
Hamjambo mabinti?
Hatujambo, shikamoo.
Hatujambo, shikamoo.
Marhaba. Maongezi yaendelee.
Yule mzee hajatusikia.
Yaani na macho yale alivyoyatoa mjombo. Katusikia ule mzee.
Hebu jiamini. Yule hajatusikia. Angetusikia yule angetuchapa hapa hapa. Unamjua yeye alivyokuwa.
Lakini wale hajatusikia. Kwa heri. Kuna sehemu naenda.
Wapi tena nawe shoga yangu?
Wewe mjini hapa. Weka tu wapi?
Karibu.
Mbona umemsalimia hajakuitikia?
Star, kilichowasumbua mababu karne na karne na kitatusumbua vizazi hadi vizazi.
Una maana gani kuongea?
Mapenzi
Mapenzi
ndio mapenzi.
kivipi?
Mapenzi ya Maina na Maiko, baba yao bado anaingilia. Na Maina kafa kaoza kwa Maiko.
Wewe unataka kuniambia babake Maina bado anaendelea kuingilia mapenzi yake na anahitaji kumpa nafasi?
Wesule we, unajua wachawi? Babake Maina mchawi, tena mchawi kabisa. Vijana wa siku hizi wanavyosema mchawi mkulungwa, na wachawi wakitaka lao hawasikii hawaoni mpaka wafanikishe.
Sikia, ya Ngoso mwachie Ngoso. Kama wao wachawi watajua wenyewe saa tusu.
Baba, mimi nimekosea nini? Basi hata mimi mwanao, hata mimi mwanao baba, hata mimi mwanao kweli baba. Kweli wewe ni mbaya na hakuna mtu asiyejua kwamba mtaani kote wewe ni mbaya. Lakini hadi kwa mwanao vile vile baba unaufanya baba kweli jamani. Basi unafanya hadi kwenye mahusiano yangu kweli baba jamani. Unifanyie haki baba. Kwa hivyo unifanyie haki kama mwanao. Yaani unifanyie haki kabisa baba. Hivi angekuwa mama yangu angekubali kweli baba kweli? Japo ni chanzo cha kufa mama yangu. Najua kila kitu. Najua baba. Yaani ubaya wako bado tena kwenye maisha yangu, kwenye mahusiano yangu. Nimechoka mimi.
Maina, mimi ni baba na baba ni baba. Kama mimi baba yako, nitabaki kuwa na baba yako tu.
Kuna watu kwenye mapenzi wanaroga, kuna watu kwenye mapenzi wanasema. Labda mimi nikuahidi kitu kimoja tu, mimi nitakupenda mpaka pale kifo kitapokutenganisha mimi na wewe.
Nimefurahi kusikia hiyo.
Tujaribu kuepukana na hayo maneno ya watu pamoja na wanaroga.
Nataka niwe na wewe milele. Nataka tuwe na watoto baby.
Baby,
Nataka tuishi wote pamoja.
nakupenda sana.
Baba, kweli ni babangu sikatai. Ila sio baba mzuri kwangu. Kweli baba unashindwa kunipa amani ya moyo wangu, furaha ya moyo wangu. Sawa.
Na endapo moto ukizimika, jivu halina thamani tena. Baba utajutia kwa hili. Na endapo moto ukizimika, halina thamani, jivu halina thamani tena. Baba utajutia kwa hili. Baba utajutia kwa hili.
Wewe nuna, kasirika, lakini kitu nisichokipenda mimi kuhusu mahusiano, wewe na ule mpuzi mwenzako. Usiponisikia mimi, msikiliza mimi, hutomsikiliza mtu mwingine.
Shoga yangu, nisamehe tu kwa kweli kitu kilichotokea jana, ila nilikuwa siko sawa, siko sawa kabisa, na nilichefuliwa. Unamjua yule mzee alinichefua nikichefuchefu hakuna mfano, na Maiko naye alinipa maneno ya kalaa vibaya, basi nikajikuta nimevurugwa, siku sawa. Samehe tu rafiki yangu.
Kwanza nikwambie pole sana, kwa sababu mimi nakujua na sio kawaida yako kwa vile, na hasa utaponiona mimi ni lazima tu unisalimie. Nilihisi tu kama una matatizo, kwa sababu sio kawaida yako kutokusalimia. Ila pole sana kwa matatizo, na pia nimeshakusamehe. Maina, unaelewa sababu kutokuwa babako hataki mahusiano wewe na Maiko?
Yaani hata si yule mzee sijui hata. Kwa nini unanisamehe?
Basi tu. Mzee Maganga, shikamoo.
Marahaba, yale maneno mliyosema jana nimeyasikia, lakini mimi sisemi ovyo, na ukamwambie mwenzio hiyo habari ya vigenge vigenge kuzungumza ovyo acheni.
Nini tena shoga yangu?
Jasmine, kiranga koma tena kama kabisa kimenishuka shoga yangu.
Nini tena shoga yangu?
Si nimeonana na mzee Maganga tena, ameniambia tukome kusema sema ovyo na hivyo vigingi ambavyo tunakuangalia, ametusikia kila kitu.
We. Basi mimi kwa akili yangu tangu siku ile nikafikiria nikasema, huyu mzee hajatusikia hivi.
Hajasikia wewe, ametusikia kila kitu. Ndio maana akaniambia salamu hizi nikufikishie na wewe.
Shoga yangu, lakini nina wasiwasi. Hatutowangiwa lakini.
Hiyo ni mechi ya Simba na Yanga. Utabiri matokeo kabla ya mechi kuchezwa. Sijui tutaangiwa au hatutuangiwa.
Shoga yangu, Samaki aliyofunga mdomo wake hakika hata unasoma ndoano ya mvuvi.
Na hichi kiherehere nilichokuwa nacho sidhani.
Sio kiherehere. Sote tuna viherehere shoga yangu.
Tumewe. Yaani hii ndo yenyewe kabisa, ndo ile ile hii lizi kabisa ibadiliki. Yaani hawa hapa naona sasa hivi anzidi kunipata. Wewe kabia. Mbuga gani njoo huku bana we.
Mbona unaanza mambo yako sasa, unaanza kunisumbua sumbua, hujui kama kausingizi nilikuwa kama mwenye kausingizi bwana. Usingizi kata.
We nawe nisikilize. Wewe uke akili yako kila ukisukuti ukitizama unaona nini?
Sasa nakaona kama nikairizi hivi fulani.
Yaani hiyo sio kama kailizi. Yaani kuna muda mwingine akili yako ichaji. Yaani hiyo ndo ilizi yenyewe. Sasa ngoja nikwambie. Yaani vile tukilala tunaona mabundi eh. Sijui njiwa, tunaruka tunalima.
Sawa sawa.
Sasa ndo hii. Yaani hawa wachawi. Nikitizama nikisukuti ndo hii.
Sasa mimi ndugu yangu, unajua wewe mimi na wewe sasa hivi ni kama yani ni kama ndugu, yani kama kaukoo fulani. Sasa mimi nikupe ushauri kamoja. Unaonaje yako ka nanili wako kwa duda yako tukakachukua tukakapeleka mwenye polisi kule na tunaweza tukapata kama msaada. Wanaweza wakaja hapo katuwekea mwenye kaulinzi hapa, wakaweka mabunduki yale, inakuwa no problem, tunapata kaulinzi na sisi. Au vipi ndugu yangu? Ila yako ni moja ya kaushauri tu.
Yaani wewe ndo kopo kabisa, huna hata kitu katika kichwa chako. Yaani kile nikikutizama na kuona kama mtu kumbe una maana. Ngoja nikwambie, hiyo serikali yenyewe yaani haiamini kabisa kusema mambo. Afu utoke hapa nganja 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 uende. Je, ngoja nikwambie, yaani kaona ogopa unaogopa wewe. Yaani mimi hapa nikwambie mimi Makonde mwenyewe. Afu ninajua nini ninachokifanya. Yaani hii hapa mimi naichoma moto.
Wewe kwa umesikia ubwabwa huu? Au unataka uende mwenye mbinguni bila wakati ndugu yangu? Wewe umechoka na nini? Umechoka maisha eti ndugu yangu?
Ma.
Umechoka maisha?
Sasa utaona tunauchoma hapa kama ubwabwa kama nini, mimi ninaichoma hii hapa ninaitafuna hapa hapa afu tuone. Ngoja nikuonyeshe.
Wewe utaingia mwenye mbinguni peke yako.
Baba, kwambie.
Ukubwa wangu bado nina uhitaji.
Sawa, tunajua kama ukubwa wako bado unauhitaji, lakini unatambua ukubwa unakuja unapotimiza masharti, ila bado hujatimiza masharti yetu tuliyokupa. Sasa unatakiwa ufanye kuhusu mwanao tulichokuagiza ili upate unachokihitaji.
Sawa, Nogola, nikuulikeni.
Maganga wewe ndio mtu mwenye heshima zake, mwenye kabusara kake, mwenye hekima tele hapa mjini, Yaani wewe mzee Maganga ndio ulichobakia. Yaani sisi wenyewe tukikuona tunajivunia wewe mzee wangu. Yaani mzee Maganga. Yaani unajua mzee Maganga wewe ni handsome, Kijiji chote hiki nani anakuzidi handsome wewe? Yaani ningekutanaga na wewe, yaani kamutima kanje mara kagira intia, yaani wewe mzee Maganga na utotundevu twako tweupe. Yaani nakuona tutamani kweli, ila sasa mimi ndo watu wote ndugu yangu tundevu twanye sina. Ah, mzee Maganga bwana.
We mwambie mwenzako asifuatilie mambo ya watu, kimbelembele chake kitamponza.
Ah. Yaani leo kama sio kuangiwa hapa, haki ya Mungu. Yaani leo lazima tulaze chini ya miembe. Kama sio chini ya mwembe tutajikuta tumelala hata chooni. Mzee huyu ninavyomjua mzee ni noma. Yaani mzee ni hatari. Kale kailizi tu alikuja ukachukua pale. Unafikiri kalienda wapi? Mara wewe nani leo mzee huyu? Yaani ni hatari.
Michael, nimevumilia sana, nimeshindwa. Nahisi leo utanipa jibu zuri, nikafurahisha nafsi yangu. Michael, unajua nakupenda sana. Nakupenda, najua hata kama una mtu, lakini naomba unipe nafasi.
Lilian, labda nikwambie kitu kimoja ambacho wewe haukijui. Mimi ni maskini ambaye sina uwezo wa kutoa kitu chochote zaidi ya moyo wangu. Moyo wangu mimi upo kwa mtu mmoja ambaye ni Maina tu. Kwa hiyo naomba unisamehe sana kwa.
Michael, kumbuka nakupenda sana na siwezi kuzuia hisia zangu kwako. Nakuhitaji Michael.
Samahani sana.
Michael! Michael!
Umenistua.
Pole.
Asante. Vipi?
Toka nilipofika na kuona katika dimbwi la mawazo, kitu gani ambacho kinachokusumbua?
Na mawazo, tena na mawazo swa. Unajua kuna ndoto inanijia mara kwa mara. Si tena si usiku. Na hii ndoto naota kuna mtu ananikimbia kimbia. Muda mwingine naota ananipapasa. Alafu huyo mtu nisimjui, maana naona kiza tu.
Ila pole sana. Pia acha kuwa na mawazo Maina. Mawazo ndio yanakufanya uko hivi. Kila wakati kuwa na mawazo tu ya mapenzi, kumwaza Michael. Ndio maana unapata ndoto ambazo ziko tofauti na wewe.
Michael ni wa kwako tu Maina. Usijali mama.
Hivi kweli kawa sababu tu ya mapenzi ndio nikaa na hizi ndoto? Inawezekana?
Inawezekana, ila jaribu sana kutafuta watu watakupa maana ndoto zako.
Sawa. Nitajaribu.
Sawa.
Na tangu na mavyombo hayo.
Pole.
Hapo usaidie vyombo basi. Baba, kweli jamani, unachota maji na mimi niko kweli? Hivi unajua unaniumiza kiasi gani? Majirani hapa wakikuona wewe unachota maji, watanifikiriaje mimi? Umri huo kweli uchota maji bebe ndoo hii kubwa kweli babangu? Lakini jamani, hivi baba, naomba nikuulize kitu. Hebu tuongee kwanza kiurafiki au kama mtu na mwanae. Haya, najua chanzo chote hichi. Michael huyu ndo mwana. Kwa nini babangu mimi hutaki niwe na mahusiano na Michael?
Maina mwanangu, mimi nakupenda sana tokea mchanga mpaka hata sasa hivi. Kama ingelikuwa sikupendi usingefikia hatua hii, lakini kuna sababu.
Baba, hiyo sababu gani? Nataka nijue.
Muda bado mwanangu, wakati utakapofikia muda nitakwambia.
Sawa.
Bwana niache bwana.
Michael.
Sikia Maina, sitaki matatizo na wewe. Baba yako ameshasema hataki mahusiano. Nini sasa unang'ang'ania? Mimi sitaki kurogwa na babako. Fanya yako na mimi nifanye yangu tafadhali. Naomba uniache kwa wakati. Niache.
Michael.
Sikiliza basi Maina, nisikilize mimi rafiki yako, usisikilize. Basi.
Nimechoka mimi. Babangu mwenyewe ananinyima furaha maisha. Babangu mwenyewe ananinyima furaha ya amani. Babangu mwenyewe hataki mahusiano yangu kweli. Choka. Niache tu niende. Sina amani ya moyo mimi. Sina amani ya moyo kweli. Babangu mwenyewe ndo chanzo. Siwezi mimi.
Sawa, naelewa. Lakini sasa Maina, Michael unajua anakupenda. Tena anakupenda kabisa Michael. Ila yule ni baba yako. Kaa naye, uzungumze naye, hata kuelewa hayo maamuzi ambayo unataka kuchukua sio sahihi kabisa.
Alikuwa ananipenda zamani.
Maina. Ya, Star. Upo wapi? Star, Maina anataka kujiua, anataka kujiua Star. Mimi nipo hapa katika hapa panapolimwa nini hii? Panapolimwa mahindi, ndio nipo hapo. Yeye Maina kakimbilia bondeni, kuna kule paji ya kuu, njoo mbio. Star, fanya haraka, kila kitu Star, njoo.
Niambie kaelekea wapi?
Kaelekea huko Kibonde Mzungu. Huko.
Tuze.
Maina rafiki yangu, usiwe hivyo basi. Usichukue maamuzi yaliokuwa sio sahihi kwako. Haifai kufanya hivyo. Kuwa na moyo wa subira basi. Tatizo sio kukimbia tatizo, bali tatizo ni kulifuata tatizo na kulitatua tatizo. Mbona Michael anakupenda?
Anipendi Michael. Anipendi sasa hivi mimi anipendi. Hebu niacheni basi nifanye maamuzi yaliokuwa sahihi kwangu. Niacheni.
Hayo sio maamuzi sahihi kwako.
Maina, maisha ni changamoto na kukabiliana nazo ndio maana halisi ya maisha. Acha nikuahidi kitu. Nitachukua jukumu la kwenda kuongea na Mike na nitamweka chini, nitamuelewesha vizuri. Naamini tu ataelewa na atakuwa mpole na kila kitu kitarudi kama mwanzo. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu wewe kuchukua hatua hiyo. Wewe ni mwanamke mmoja shupavu, jasiri, mwanamke ambaye naamini changamoto zozote una uwezo wa kuzishinda. Usikubali changamoto zikakushinda. Baba siwe kikwazo cha kusababisha mpaka wewe ukachukua maamuzi hayo. Mimi nitasema na Michael na naamini kwenye hili nitakapomweleza atarudi nyuma na kutuliza akili yake.
Kweli. Kweli Sule.
Ndiyo brother, hayo niloweza kukueleza ndio yapo kwa Maina. Yule mwanamke anakupenda sana na hayupo tayari kukupoteza. Hivyo basi, rudisha moyo wako nyuma na ufanye maamuzi sahihi.
Ila nikifikiria kwenye akili yangu naona sipati. Hivi ni kweli Maina alitaka kujua kisa Michael? Kweli hasa kisa mapenzi, yani inawezekanaje?
Star, inawezekana, tena inawezekana kabisa. Maana mtu akipenda haonekani thamani yake, ila akitenda tu kila mmoja atajua maumivu aliyokuwa nayo. Mimi simlaumu Maina kwa sababu sisi wanawake tunauelewa udhaifu wetu, na hasa pale tutapompata mwanamume atakayekupenda na atakayekupa mapenzi ya dhati na akakuonesha upendo wa ukweli kabisa.
Kwenye hilo nakubali, huo ni udhaifu. Maanake kwa akili tu haraka haraka haiwezi kakujia kabisa. Ila chingine najiuliza, kwa nini yule mzee anajaribu kuzuia mahusiano ya Maina na Michael? Kwa sababu ukiangalia Michael ni kijana mstaarabu, tena kijana ambaye hana tabu na mtu, kijana ana heshima hapa mtaani, anaishi na watu vizuri. Lakini kwa nini mzee anashikilia kuzuia wasiwe na mahusiano na mwanao? Mimi nafikiri hapa kati kuna jambo, sio bure.
Wewe, Michael ni kijana mzuri, mstaarabu na kila mtu anamjua, na hasa katika uchapakazi wake wa kazi. Lakini na wasiwasi babake Maina sio kama hamtaki mwanae kimapenzi.
Kimapenzi inawezekanaje?
Wewe Sule, wewe huelewi, hunifahamu. Kuna siku nishai kukwambia kitu, lakini tu akili yako haipo sawa. Wachawi kitaka lao lazima afanikishe. Hakuna watu wenye msimamo mkali kama wachawi, maana mpaka leo hii wamegoma kuvaa nguo, hasa wakikuwepo katika kazi zao.
Hapo umenipa jambo geni, jambo ambalo sikuweza kulifikiria kabla. Lakini yote na yote tujipongeze bwana, tumefanya kazi nzuri.
Tujipongeze. Kwa sababu gani tujipongeze? Sikia, hii ni vita, tena vita vilivyokuwa vikali, kwa sababu babake Maina hatuweza kukubali, lazima tu atapambana na sisi.
We sisi tena, yani awache wale atupate sisi. Ah, wewe unanijua vizuri mimi. Hebu niangalie. Mimi sio hivyo. Mimi nimetoka kwetu nimeaga. Tena nilipoaga nikapewa na baraka, mwanangu nenda. Yaani haniwezi hata aseme tupeane mkono, basi hatoniweza. Mimi namuogopa simba na meno yake, na sio mwanadamu na maneno yake. Ndo nakwambia hivyo. Umeanzia maneno yangu, sikia. Baadaye bwana, mimi acha nifanye shughuli zangu nyingine. Si unajua tena muda umeenda. Baadaye.
Maina mwanangu, mbona unachukua uamuzi usio halali? Unaenda wapi?
Baba, hebu niache. Haya ni maamuzi yangu. Ninachokifanya kwangu kiko sahihi sana tu. Sawa baba, sasa hivi nataka nifanye maisha yangu. Nimechoka, nimechoka baba.
Lakini unajua mama yako kashafariki. Kama wewe ukienda mimi nitabaki peke yangu hapa. Itakuwaje?
Hivi kweli baba, unalijua hilo? Unalijua kabisa hilo? Mimi nahisi na wewe utamu. Na laiti ungekuwa kweli unalijua hiko kitu, usingekuwa unifanyia hivi mwanangu. Nimechoka maisha yako baba. Nimechoka. Na haya ndio maamuzi yangu.
Usio halali. Unaenda wapi?
Baba, hebu niache. Haya ni maamuzi yangu. Ninachokifanya kwangu kiko sahihi sana tu. Sawa baba, sasa hivi nataka nifanye maisha yangu. Nimechoka, nimechoka baba.
Lakini unajua mama yako kashafariki. Siku nitakayokurudisha akili yako vizuri, nitatimiza sharti langu la pili.
Kama wewe ukienda mimi nitabaki peke yangu hapa. Itakuwaje?
Hivi kweli baba, unalijua hilo? Unalijua kabisa hilo? Mimi si na wewe ucha. Na laiti ungekuwa kweli unalijua hilo kitu. Singekuwa nifanyie. Nimechoka maisha yangu baba.
Ah, yani Mungu wa ajabu kweli. Nani alitengeneza ka redio? Ukipata ka stesheni, yani kanakuwa katamu. Lakini ukikosa sasa inakuwa ni yani inakuwa kama mbu rafiki yangu. Ah, yani naniliu bwana. Ngoja nitafute ka station vizuri. Ah. Wewe mzee Maganga, shikamo.
Sina shida salamu yako.
Yaani wewe ulembaki bwandiko barua yenyewe ya msiba ndugu yangu. Yaani uko vizuri. Yaani uko imara muda wote, uko strong. Karibu mzee wangu, mimi nilikuwa napata ka redio hapa kama mwenye taarifa ya habari. Unajua siku hizi matukio yapo ni mengi ndio mwenye duniani. Karibu sana ndugu yangu.
Wewe kijana, nakutuma uende kwa Maiko na muhitaji haraka iwezekanavyo. Mimi natangulia kwenye shamba la Mzee Nonga. Asipokuja amadake amadao.
Sawa, hamna shida mzee wangu. Yaani mimi chochote unachoniagiza mimi nafanya.
Mimi nimesikia maagizo ya mzee Maganga. Ila na mimi nakutuma nenda kamwambie kwamba siwezi kuzungumza naye. Kwa hiyo alichokwambia na mimi hiki nakwambia kwa ajili ya kwenda kumwambia kwamba siwezi kuzungumza naye.
Ah. Na sasa ndugu yangu, kama mzee Maganga kenyewe wewe pale unakajua. Kale kazeni noma. Kako takuja kakutoe mshipa ndugu yangu, wewe ungefanya ukaenda ukaepusha shari.
Hebu nisikie. Acha utani jua hili. Nimekwambia siwezi kwenda kuzungumza naye. Shida iko wapi? Ye kama kakutuma na mimi nakuagiza, kamwambie sina kingine kwamba siwezi kwenda kuzungumza naye. Basi.
Ila weka Michael wewe. Sasa weka Michael wewe. Shauri yako yule jamaa yule mimi yule mzee yule. Kija kukutoa mshipa mimi simo. Haya bwana.
Kijana, mwana kulitafuta mwana kulipata. Kuna kukoma na kukomaa. Kama hutaki kukoma, basi komaa uone.
Babako leo alikuja kwenye tano ya mkaa. Ameendelea kunipa mikwala yake ya siku zote. Lakini kiukweli sijamjibu kitu chochote kwa sababu naepusha shari. Ila sasa hivi kuna kitu ambacho kwenye moyo wangu nimekiamua. Anavyotaka nataka.
Nimefurahi sana kusikia na umenipa matumaini sana kusikia kwamba sasa hivi uko tayari kukubaliana na babangu kwa kitu chochote. Michael, nikwambie kitu, nakupenda sana sana, nife unizike, ufe unizike. Nakupenda sana Michael.
Mimi niseme asante sana mpenzi. Lakini unajua siku zote ukali wa jokeri huishia tu kwenye last card. Lakini kwenye alabastini hukaa pembeni kabisa. Na babako hana nafasi kwenye mapenzi yetu. Ila atabaki kusimama kama mzazi tu. Unajua kadri siku zinapozidi kwenda, mapenzi yetu yanazidi kushamiri.
Lakini unajua kuna muda nakaa nafikiria tunatakiwa tupate baraka za Mungu, na baraka hizo mimi naye lazima tuoane ili tutimize malengo yetu. Najua kuwa babako hataki, ila sheria za Mungu ziko juu kuliko sheria za mwanadamu. Tusifuate sheria za babako. Babako hataki niwe na mahusiano na wewe, lakini kwa ajili ya kumfunga kauli, mimi na wewe lazima tuoane. Lakini pia natakiwa nimfuate babako kwa ajili ya kumwambia hii neno ambayo tunaitaka kuifanya mimi na wewe, kwa sababu mzazi ni mzazi tu, lazima tukampe taarifa ili tutimize ndoto zetu.
Kwambie kitu Maina. Nitafurahi sana siku moja uniite mke wangu nami nije kukuta mume wangu. Lakini kuhusu baba usiende. Yaani tusiende kabisa kumwambia baba. Wewe unamjua yule mzee, mzee Maganga, kila siku matitivu hapa. Leo tukamwambie masuala ya kuoana, unadhani atakubali kweli? Hawezi kukubali hata kidogo.
Maina, baba ni baba tu, babako hajafa, bado yuko hai.
Ni kweli, lakini sio mzee Maganga. Hebu nielewe, ni mzazi wangu yule. Kwa hiyo hebu nifahamu.
Sasa unahisi unatumia njia gani?
Ni taarifa njema, nzuri, za kufurahisha na zenye neema, kwa sababu dunia ya leo ni vijana wachache sana wanaopenda kuolewa, lakini wewe umeamua kwa dhati kabisa uolewe. Ni jambo zuri sana ambalo mimi binafsi nimelipenda sana, na siwezi kusema maneno yoyote mabaya juu ya hilo jambo zidi ya kukuombea dua, kuombea kheri ili liweze kutimia. Lakini labda nikuulize mjomba, vipi huyo mzee mwenyewe? Isiwe ndio wale vijana ambao wanapenda kuvaa suruali zinashuka kidogo huku eh?
Mjomba bwana. Amna. Kiukweli nashukuru Mwenyezi Mungu. Yuko sawa tu. Tena yuko sawa. Kwa hilo nashukuru. Hana matatizo.
Basi mimi sina mengi ya kukwambia zidi ya kusema na kuombea dua na haya mambo yatimie kwa haraka, kusitokee tena kipingamizi chochote hapa mbele. Mlamu, mimi nimekuja, kuna taarifa nimekuletea, na ni taarifa njema kabisa, kwa sababu swala la ndoa ni swala zuri kabisa. Juzi hapa nilikuwa nyumbani pale nimekaa, akaja binti yetu Maina, akaja kunieleza kwamba amepata mchumba na wanahitaji kufunga ndoa. Mimi nikaona ni jambo jema na ni jambo zuri, lakini akaniambia kwamba mimi ni mtu wa kwanza ndio amekuja kunipa taarifa. Nikasema basi si vibaya na mimi niende kwa mzee mwenzangu, niende nikampe taarifa kwamba binti yetu amepata mchumba na anahitaji kuolewa.
Je, huyo kijana unamfahamu?
Ninapokumbuka alinitajia jina lake, anaitwa Michael. Vipi mzee mwenzangu, unamfahamu?
Sawa Mlamu, wakati umekuja kunifahamisha basi tuko pamoja.
Mimi nashukuru sana kwa sababu hili ni jambo jema. Sisi kazi yetu ni kulipokea na kulifanyia kazi. Kwa hiyo unalitilia baraka swala hili.
Kwa binti yetu. Mimi nikushukuru mzee mwenzangu kwa sababu nikajua labda nitapata vipingamizi kusema labda kijana yenyewe hujamuona na nini. Kwa hiyo mzee mwenzangu, sisi cha kufanya ni kuomba dua tu ili swala liweze kutimia kwa haraka. Ili unajua vijana wenyewe siku hizi wachache sana wanaopenda kuolewa, lakini yeye kwa sababu amekubali kuolewa, sisi kazi yetu ni kumwombea dua ili liweze kutimia. Basi mzee mwenzangu, mimi sina muda wa kukaa kwa sababu pale nyumbani na kazi zangu niliziacha. Mimi naona nikuache, mimi niweze kuwahi nyumbani. Mimi naenda.
Eh bwana, asante. Asante mlamu.
Ndio.
Ah, karibu sana.
Haya, asante.
Nisalimie nyumbani.
Mara hamna shida. Haya.
Karibu.
Haya, asante. Mwanangu, mimi nimekuja, nina mazungumzo na wewe.
Nakusikia maongezi yako.
Haya mazungumzo ya siri hatuwezi tukazungumza hapa.
Kwani baba, siuongee tu hata hapa. Kuna mtu anatuangalia hapa, kuna mtu anatusikia.
Sio hapa, haya ni maongezi ya siri, hayafai kuongea hapa mwanangu.
Sawa, nimekuelewa. Lakini sitaki kuongelea nyumbani. Tukaongelesha.
Sawa. Mwanangu, hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Hivi wewe ni baba yangu kweli? Baba, umenipa hofu kwenye maisha yangu ambayo hatuwezi kufutika maisha. Hivi kweli mimi mwanao unaniangaliaje sasa hivi? Kama mpenzi au kama mwanao? Baba, unatembea na mimi kwa njia za ushirikina, kuto mwenyewe kujua kwa zile ndoto zote nazoota kila siku, kumbe ni wewe. Kweli baba, umeniumiza, umeniharibia maisha yangu. Kumbe ndo maana ulikuwa hutaki niwe na mahusiano na Michael. Yaani unatembea na mimi eti kisa tu upandishwe cheo huko kwenye ushirikina wenu. Baba kweli kweli, hapo tunaniambia mamako pia alikuwa kwenye chama. Sio kweli, sio kweli. Umeniumiza, umeniumiza, umeniumiza sana.
Naomba unisamehe sana mwanangu, lakini naomba tuendelee kufanya kwa akili zako timamu kabisa, ili nipate kutimiza sharti langu la pili.
Tena baba, tena. Ee Mungu wangu, sitochoka kuombea kwa Mungu, angalau siku moja tu uende kwenye nyumba ya ibada, uende utabadilika.
Maina, Maina mwanangu, Maina njoo tuongee mwanangu, Maina.
Siwezi kuzuia hisia zangu kwako. Na kila nikuonapo nazidi kuumia ndani ya moyo wangu. Kumbuka nakupenda sana Michael. Nifanye nini eh? Nikufanyie kitu gani? Nakuhitaji Michael. Nakupenda sana. Siwezi kujizuia. Michael, nikubalie basi hata kidogo. Nakupenda.
Unajua Lilian, nilikuona mwanamke mstaarabu mwelewa, lakini sivyo nilivyofikiria. Kiukweli kabisa. Nikwambie mara ngapi? Mimi nina mtu wangu naye mwenyewe unajua. Na nilikwambia kabisa, kwenye moyo wangu kuna nafasi ya mtu mmoja tu ambaye ni Maina. Sasa unavyoning'ang'ania unanikwaza. Sisi wanaume tuko wengi sana hapa kijijini kwetu. Kwa nini unaforce mapenzi kwangu?
Michael, najua kama una mtu, lakini siwezi kujizuia. Siwezi. Siwezi hata kidogo. Nakupenda sana.
Hebu nisikilize bana. Utaanza kunikwaza. Ndio hayo misemo ya watu, nang'ang'ania kama ruba, kisa nini? Mimi siwezi kuwa na wewe. Nitakuchezea tu. Moyo wangu mimi haupo kwako. Wanaume wako wengi sana hapa kijijini. Tafuta mtu ambaye ataendana na wewe, ambaye ataweza kukupatia nafasi ya moyo wako, sio mimi. Lilian, usinikwaze. Mimi nina mtu wangu na Maina, siwezi kuwa na mwanamke mwingine zaidi ya yeye. Usinipotezee muda bwana, elewa basi ninachokwambia.
Michael.
Michael! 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 Michael!
Kamwite Maina. Yeah. Mama.
Maina, Michael ameanguka.
Eh? Kadondoka wapi?
Kwa mzee Jongo, Michael, Maina kaanguka. Mamangu.
Baba. Huyu ni baba. Baba. Huyu ni baba. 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 Baba, umefurahi.
Maina mwanangu, unalia nini mwanangu?
Umefurahi niache niache. Ukakuta nini Michael? Lakini baba. Baba. Baba.
Sikuwahi kufikiria kama ipo siku moja tapitia matatizo haya, unyonge, ukimya, vitu ambavyo havimpendezi binadamu hata kidogo. Nimekukumbuka sana baba, naomba unisamehe huko ulipo. Hata mimi pia nishakusamehe. Michael, nakukumbuka sana, zaidi ya sana popote ulipo. Nakumbuka sana uwepo wako kwangu. Najua upendo wangu ndio umesababisha yote haya kuwa mbali na wewe.